Hamjambo, namsalimia. Mi nauliza hivi, nijibiwe, eh? Si vibaya, eh? Nasikia ati kuna nyumba zinajengwa, ati serikali inajengea watu nyumba, eh? Na kujengea watu nyumba si shida, ni vizuri, eh? Lakini sasa kama, eh? Lakini najua serikali ndio inafaa itafute pesa zao, si mambo na kukata watu, unaona? Na hizi nyumba nauliza wale wanajenga, ni kweli ni kazi? Na zikiisha kujengwa, wao watu watafanya kazi wapi? Sababu hiyo ni kazi temporary ama ni permanent? Sababu mi najua kazi za mijengo zikiisha, watu wanarudi kukaa manyumbani. Kazi za mijengo zikiisha, watu wanarudi kukaa manyumbani. Tuseme sasa saa hii watu wanafanya mjengo hapa, na hizo nyumba ni sijui ni zinaabua, sijui ni elfu ngapi, sijui ni milioni ngapi, sijui ni ngapi, hata sijui kama ni elfu ngapi. Lakini siku zitaisha, si watu watarudi kukaa nyumbani? Sasa serikali itakuja kuambia watu ni kazi gani tena wanawatafutia? Ama ni nyumba zitajengwa halafu ziendeshwe pole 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 mpaka miaka iishe, ndio sasa waseme bado tunaendeleza. Bado tunaendeleza. Na unajua hata hizo nyumba si watu wote watapata kazi. Kuna hata watakuwa wanaenda kuuliza hiyo kazi na wanarudishwa, wanaambiwa hakuna kibarua. Unaona? Kuna watakuwa wanaenda wanaambiwa hakuna kibarua. Sasa mi sisemi kujenga nyumba ni vibaya, lakini sasa kushinda ukisema ati nyumba, nyumba, nyumba. Mi ningesema hata kama serikali inajenga nyumba, kwa nini wasijenge nini industries? Industries ambazo vijana watafanya kazi na pia watoto wao watakuja wafanye kazi, sababu hiyo industry tayari itakuwa iko, haitaenda pahali. Bora tu kusiwe na ufisadi. Unaona? Bora tu kusiwe na ufisadi, wajenge industries. Sababu hizo industries wakijenga ama viwanda, unaona, watu watakuja wafanye kazi na watajitafutia hata pesa ya kujenga nyumba. Mtu atajitafutia pesa ya kujenga nyumba, sababu hata hizo nyumba zikiisha, si watu wote watatoshea. Hata kama viwanda vikijengwa, si watu wote watafanya kazi. Heri viwanda na hata kujenga nyumba. Unaona? Kama ni nyumba zinajengwa, kunajengwa na viwanda kabisa. Lakini sasa kusema ni nyumba, baadaye hizo nyumba watu watakuja waka tena hata zingine zitawekwa bei juu, bei ya juu. Sababu unasikia ni nyumba za bei rahisi. Si nyumba utakaa bure. Si nyumba utakaa bure. Nyumba za bei rahisi. Ni kuonyesha basi utalipa. Na kama huna kazi utalipa na nini? Kama huna kazi, hata hizo nyumba utalipa na nini? Mi nakwambia saa hii ni watu wengi sana wameshindwa kulipa nyumba. Hata saa hii 1500 nyumba ni ngumu sana watu wengine kujilipia. Na ndio ati hawa wanaambiwa nyumba za bei rahisi. Unaona, ni kama mtu aseme ni asikia jana, asikia jana sina kazi, nahisi jana, hisi jana sina kazi. Uje umpatie chakula tu siku moja. Umwambie aende. Baada ufikire huyu mtu nitamsaidia namna gani ndio hii njaa yake iishe. Iishe. Sababu hata hizo nyumba si watu wote wataweza kujilipia. Unaona? Saa hii ni watu wangapi wanajilipia nyumba zaidi ya 3,000 kwa mwezi? Ni watu wangapi? Na pengine hizo nyumba utasikia ni za 5,000. Na hao hao wamejenga ndio watashindwa kuzilipa. Ndio watashindwa kuzilipia. Sasa kwa hivyo mi naona sio kwa ubaya. Sisemi kwa ubaya, lakini heri viwanda. Sababu kazi ya mijengo ni permanent. Sorry, kazi ya mijengo si permanent, ni temporary. Na ikiisha watu watarudi kukaa manyumbani. Unaona? Kwa hivyo hata afadhali ujengee watu viwanja, vibanda, nini? Zaitwa vibanda. Na hata kama ni soko ujengee mama mboga wale wanasema, hiyo itaeleweka. Unaona?
Lakini sasa ati kujenga nyumba ni vizuri, lakini kwa nini wasijenga wa nini viwanda? Eh? Na serikali ina uwezo, lakini sasa eh? Nyumba zitajengwa, watu watakuwa tena wenye kujenga hawataweza kuziishi, sababu utasikia ziko na bei juu. Eh? Sababu saa hii ni watu wangapi hata 1,000, 1,500 mtu anajilipia kwa nyumba? Ni watu wangapi saa hii wanafungiwa nyumba? Eh? Ati, na unasikia ni nyumba za bei ya chini, ambao hiyo bei ya chini haijatajwa. Haijatajwa hiyo bei ya chini ni pesa ngapi? Hiyo bei ya chini ni pesa ngapi? Hiyo bei ya chini ni pesa ngapi? Ama utasikia ni 15,000, ni 7,000. Haya. Sababu ni bottom up. Tuombe nchi yetu. Subscribe please. Please subscribe and like please.